Kuna wakati wa mtu na zamu ya mtu. Inaweza ikawa ni zamu yako, lakini sio wakati wako. Hii leo ni zamu ya watu wa Buza, Buza kanisani. Popote ulipo, lakini kusabahi kwanza, mtazamaji wa Kishki TV, ni kuambia asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana katika show yetu hii ya Ramadhani Quiz. Leo hii Ramadhani Quiz imeibukia hapa katika maeneo ya Buza kanisani kuzungumza na Waislamu ambao wapo katika mitaa hii. Leo ni zamu yao, leo ni wakati wao kwenda kuwa challenge ndugu zangu kutoka hapa maeneo ya Buza. Na swali langu leo takwenda kuambia wanitajie matukio mawili tu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafanya kila inapoingia ama kuandama tu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini Ramadhani ikimalizika hali inarudi kama ilivyokuwa awali. Hayo ni matukio gani? Nifuate. Hapa niko na brother. Hichi kipindi kinaitwa Ramadhani Quiz, tunauliza maswali, ukipata tunakupa zawadi, alafu ukikosa inakuwa sio riziki yako, sisi tunakupa elimu. Upo tayari?
Niko tayari.
Naomba niambie, unitajie matukio mawili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafanya mara tu unapoandama mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwanza, tukio la kwanza, anaweza kukufutia madhambi yako yote. Ukifunga pale unaweza kufutia madhambi yako yote.
Kwa hiyo Ramadhani ikiandama tu pale madhambi unafutiwa.
Endapo ukiwa una swali.
Aha, ya pili.
La pili, ni mwezi wa kuchuma.
Asante na pole sana. Ila asante kwa kujaribu. Shukrani sana. Dadangu, salamu alaykum.
Salama.
Hali yako?
Salama tu.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Chum Nasoro.
Na vipi biashara inaendaje?
Nzuri, nashukuru Allah.
Kipindi ni Ramadhani Quiz, tunauliza maswali, ukipata tunakupa zawadi, ukikosa tunakupa elimu. Upo tayari? Umefunga?
Nimefunga.
Naomba nitajie matukio mawili tu ambayo Mwenyezi Mungu anafanya mara tu unapoandama mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Matukio mawili. Sijui.
Pole sana. Hapa niko na brother zangu hapa. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mambo vipi kaka?
Namshukuru Allah.
Unaitwa nani?
Mwaitadago Bendera.
Mwaitadago Bendera. Wewe mkazi wa hapa ama?
Mimi ni mkazi wa Biola.
Okay. Vipi somo inapanda?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Naomba nitajie matukio mawili tu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafanya mara tu unapoandama mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini Ramadhani ikimalizika hali inarudi kama ilivyo. Ni matukio gani hayo?
Matukio mawili. Tukio la kwanza, milango ya pepo hufunguliwa na milango ya moto hufungwa.
Asante sana ndugu yetu amepata, na hilo ndio jibu. Kama ambavyo tunasema mtu akipata tunampa zawadi na akikosa inakuwa sio riski yake. Zawadi ya kwanza bro, hii ni pakiti moja ya tende, lakini Ramadhani Quiz inasema haitoshi. Zawadi yako ya pili ni kitabu. Hichi kitabu kinaitwa Silaha 40 za Mumin. Mwandishi wa kitabu hiki ni Sheikh Nuruddin Kishki. Humo ndani kuna dua mbalimbali. Kama hujaoa, kuna dua ya namna kumpata mke mwema. Kama umeoa, kama unahitaji utulivu nyumbani utapata. Kama unataka kujiepusha na maradhi makubwa, maradhi mabaya, kuna dua kwa Kiarabu na Kiswahili. Hii ni zawadi yako. Asante sana. Kabla tujaondoka, inabidi tupate picha moja ya kumbukumbu kwa sababu ni mshindi wa swali letu. Tutazame kamera pale. Nitajie matukio mawili ambayo Mwenyezi Mungu anayafanya mara tu mwezi wa Ramadhani unapoandama, lakini Ramadhani ikimalizika hali inarudi kama ilivyokuwa mwanzo.
Ya kwanza Lailatul Qadr.
Naomba nitajie matukio mawili tu ambayo Mwenyezi Mungu anayafanya mara tu unapoandama mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini Ramadhani ikimalizika tu hali inarudi kama ilivyokuwa mwanzo.
Tukio la kwanza shetani ama ibilisi huwa anafungiwa minyororo, kwa hiyo watu wanakuwa hawatendi matendo ya shetani. Tukio la pili, watu wengi huwa wanajistiri au wanafanya matendo yaliyo mema, kama misikitini ibada wanafanya kwa mara nyingi.
La pili, ndugu yetu amepata moja, amekosa moja.
Yeah.
Kwa hiyo kama bado hujakuja kwenye jibu, asante kwa kujaribu.
Asante.
Ya kwanza uliyosema ni sahihi, ipo hiyo, lakini ya pili kidogo umepiga kamba hapo.
Hapo shehe, la kwanza kufungiwa Ibilisi,
Kufungiwa nini? Hebu weka vizuri.
kufungiwa shetani. La pili kama sikosei itakuwa kufunguliwa baada ya mwezi kupita.
Asante sana mtazamaji wa Ramadhani Quiz. Kwa leo nilikuwa hapa katika maeneo ya Buza kanisani, na Ramadhani Quiz leo niliwa challenge watu kuhusiana na matukio mawili tu ambayo Mwenyezi Mungu anafanya mara unapoandama mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kiukweli Mwenyezi Mungu anafanya matukio matatu mara kuandama tu kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukio la kwanza, mashetani wanafungwa minyororo. Tukio la pili, milango ya pepo inafunguliwa. Tukio La tatu, milango ya moto inafungwa. Hayo ndiyo matukio ambayo Mwenyezi Mungu anayafanya, lakini mimi nilitaka waniambie mawili tu, lakini hakuna ambaye amepata zaidi ya mtu mmoja. Fa ala kulli hali, wote wamejitahidi, tunawashukuru sana kwa ushirikiano wao. Siku ya leo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutuchagua. Nyuma ya kamera alikuwa Omar Nganga, mimi naitwa Mwana Mali Mashi. Asante.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.